Ni katika viwanja vya soko jipya la Kilole, Kilole Market, ambapo shirika la umeme TANESCO mkoa wa Tanga umeandaa hafla iliyowakutanisha wafanyakazi wa shirika hili la umeme TANESCO kutoka katika wilaya mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Tanga, ambapo lengo la kuandaa hafla hii ni kuwaweka pamoja wafanyakazi wa shirika hili la umeme TANESCO mkoa wa Tanga kula kwa pamoja, kufurahi, kufahamiana, ikiwa ni pamoja na kuuaga mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2025. Akieleza namna walivyojipanga kuboresha miundombinu pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi, meneja wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Tanga, Mhandisi Bi Hadija Mbaruku amesema.
Kwa majina naitwa Mhandisi Hadija Mbaruku, ni meneja wa mkoa TANESCO Tanga. Sisi kama mkoa wa Tanga, kwanza tumejipanga kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja wetu, lakini kishirika huwa tuna slogan yetu kwamba wateja wapate huduma. Watanzania wanataka huduma ya umeme. Kwa sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba tutaboresha huduma zetu. Tunazo bajeti za kutosha. Tunatambua kuna changamoto tofauti tofauti katika mkoa wetu. Kwanza, jiji la Tanga ni kongwe, kwa maana hiyo hata miundombinu yake ni kongwe pia. Kwa hiyo upande wa kuboresha hizo huduma tuna mikakati ambayo tumeipanga kuhakikisha huduma kwa wateja zinafika vizuri, lakini pia kuboresha miundombinu hiyo ya umeme. Upande wa nguzo kuna changamoto ya nguzo kuchomwa. Kwa hiyo tumejikita kubadilisha nguzo za miti kuweka nguzo za concrete ili hata kama wananchi wanachoma mashamba zile nguzo zitakuwa haziathiriki. Pia kwenye baadhi ya wilaya ambazo kuna changamoto za upatikanaji wa umeme, shirika limeweka mkakati wa kuboresha. Tuna mipango ya kuweka grid substation. Kuna grid substation ya Mkata ambayo itapeleka huduma mpaka wilaya ya Kilindi pamoja na wilaya ya Handeni, hivyo kuchangia kuboresha huduma katika wilaya hizo. Mkoa wetu kuna wawekezaji wengi wa migodi, especially huku maeneo ya Mkata. Tunahakikisha sasa tunaboresha laini inayoelekea kule Mkata kuhakikisha huduma bora zinafika. Kuna wawekezaji wengi wamejitokeza kwa kipindi hiki na tunahakika kabisa wawekezaji wale watatuongezea kipato kwenye mkoa wetu wa Tanga. Kwa maana hiyo tumejikita sasa kuboresha ile laini inayopeleka umeme kule ili huduma ziwafikie nzuri na wao waweze kuzalisha na sisi tuweze kuuza umeme wetu.
Wakitoa neno la shukrani kwa mwajiri wao kwa niaba ya wafanyakazi wote wa shirika hilo la umeme TANESCO, baadhi ya viongozi waliohudhuria katika hafla hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Sylvia Skauki, ni afisa rasilimali watu wa kanda ya Kaskazini. Kwenye shughuli yetu ya leo nimemwakilisha mkurugenzi wa kanda ya Kaskazini. Tunamshukuru mkurugenzi kwani ameweza kutoa fedha kwa ajili ya wafanyakazi kupata furaha, na tukumbuke dhima au kauli mbiu ya TANESCO kwamba wananchi wapate umeme, lakini kauli mbiu ya mkurugenzi mojawapo ni kwamba wafanyakazi wapate furaha. Kwa hiyo hapa tuko katika hali ya kutekeleza ile kwamba wafanyakazi wapate furaha. Kwa hiyo wanapokuwa wanakutana pamoja, tunaamini kwamba watatoka na hali mpya, na tunapokuwa tunaanza mwaka mwingine, basi malengo ya shirika yanaweza yakatimia. Kwa hiyo ningeweza kupenda katika shughuli hii, kitu ambacho nakumbushia ni kwamba wafanyakazi wanatakiwa kuwajibika, na sisi tuonyeshe shukrani kwa mwajiri wetu kwamba ameweza kututhamini, ametenga kiasi cha fedha. Watu leo hii wanafurahia hapa, wafanyakazi wameweza kufahamiana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini tutatoka hapa malengo ya shirika yanaweza kwenda kutimia. Kwa hiyo tunaachana vipi? Kwamba wafanyakazi tunatakiwa tuwajibike, tufanye kazi kwa uadilifu.
Kwa majina naitwa Stella Mwinami, ni afisa rasilimali watu mkoa huu wa Tanga. Ujumbe wangu kwa wafanyakazi, kwanza, tuchape kazi kwa bidii. Wito mkubwa kwa wafanyakazi. Unajua mwajiri wetu anapenda sana wafanyakazi, na kauli mbiu yake ya kwanza ni kuhakikisha wafanyakazi wana furaha. Mfanyakazi anapokuwa na furaha ni rahisi sana kuweka hata nguvu zake katika kazi. Kwa hiyo kwanza, ukiacha kwamba wafanyakazi wanakuwa na furaha, anazingatia maslahi. Mfanyakazi ili awe na furaha lazima maslahi yake na yenyewe yazingatiwe. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru pia mkurugenzi, mwajiri wetu na shirika kwa ujumla, maslahi ya wafanyakazi wa TANESCO yanazingatiwa. Kwa hiyo wafanyakazi, kama mwajiri anazingatia maslahi yetu na anahakikisha tunapata furaha, basi tuchape kazi kwa bidii, tuwe na nidhamu katika kazi, tuipende kazi. Tunapofanya mambo yote haya, hata efficiency inakuwepo, yani ufanisi unakuwa mkubwa. Ukiipenda kazi, ukiheshimu, heshima katika kazi inaleta ufanisi wa hali ya juu. Kwa wafanyakazi wenzangu, leo hii ukiacha kwamba tunafurahia Basi tuhakikishe tunaporudi sasa kwenye vituo vyetu vya kazi, tuwajibike, tufanye kazi kwa bidii, tuhakikishe mwajiri anaona matunda ya uwekezaji wake katika shirika hili na katika maisha yetu sisi kama wafanyakazi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Kasim Chowo. Mimi ni meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO wilaya ya Handeni. Sherehe hii kama viongozi kwa pamoja tumeandaa ili kuwakutanisha wafanyakazi. La kwanza ni kuweka fursa ya wafanyakazi kutambuana kati ya wafanyakazi wa wilaya moja na wilaya nyingine. Ukizingatia shirika linafanya kazi kama timu moja, fursa ya wafanyakazi kujuana na kutambuana inawezesha kurahisisha utendaji wa kazi. Kwa mfano, wilaya ya Handeni inapata umeme kutoka eneo la Korogwe. Kwa hiyo ukiwakutanisha wafanyakazi wa Korogwe na Handeni, unajenga mahusiano na urafiki mwema kwenye utendaji wa kazi. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana ambayo inasaidia. Kwa mfano, wilaya ya Lushoto inapata umeme kutoka Korogwe. Kwa hiyo ukiwakutanisha wafanyakazi wa Korogwe na Lushoto kwa pamoja, wanajenga mahusiano mema na hivyo kurahisisha utendaji wa kazi. Kwa hiyo mimi nitoe wito, sherehe kama hizi ziwe endelevu. Sio lazima iwe mwisho wa mwaka. Tunaweza tukaamua kila baada ya miezi 6 tunafanya sherehe kama hii ya kukutanisha wafanyakazi pamoja, kutafakari na kuweka mikakati ya ufanisi bora ili kuliwezesha shirika liweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya soko jipya la Kilole Market lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.